Mtazamaji wa Mnyasa Media, nimekutana hapa na Shetani kuzungumzia mchezo wao ambao wameweza kuwatoa wao nje ya mashindano ya CAF Champions League. Bwana Shetani, mambo vipi?
Mambo sio mazuri yani.
Mambo sio mazuri.
Yaani mpaka leo mimi nataka niseme kwamba watu waliokufa na maisha mazuri sana. Wakina marehemu Kanumba, wakina nani wote waliokufa wana maisha mazuri. Na mimi natamani ningekuwa hata maisha.
Bwana wewe hapo unafanya nini?
Unaona?
Bwana vipi?
Unafanya nini rafiki yangu?
Jamani vipi jamani? Jamani vipi? Mnandi vipi?
Bwana fresh. Bwana huyu hapo unafanya nini? Mnamhoji nini kuhusu mechi yake? Sasa alisema kwamba yeye timu yake isipofuzu robo finali awekwe petroli kwenye masikio na tutie moto. Si alisema huyu? Au hajasema?
Alisema nini?
Sasa hapa anaongea nini hapa?
Jamani mnanaribia interview jamani.
Hapa sasa tunaharibu interview hapa, anaongea nini? Hapa wewe unaongea nini?
Nani subiri basi, ngoja basi.
Sasa sio mtani, hapo unaongea nini?
Huu ni utani wa jadi.
Hakuna cha utani wa jadi.
Sasa wao wakiniweka mafuta kwenye petroli kwenye sikio wakanilipua. Hivi hivi mnamjua mnajua serikali yetu nyinyi?
Si umesema mwenyewe? Si umesema mwenyewe. Serikali imefanyaje?
Wewe acha ujinga basi.
Wewe serikali.
Mnandi.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni mashabiki wa Simba hao wameweza kumbanyanisha Shetani hapa wakati anafanya interview. Hali ambavyo unaiona. Umeona Shetani hapa amebananishwa hapo kutokana na ahadi zake ambazo anaweka.
Serikali imefanyaje?
Shetani amewekwa mtukate hapo.
Wewe
Ahadi zake ambazo anaziweka.
umesema hakuna wewe.
Shetani ndivyo amezoea kuweka ahadi zake.
Petroli hamna, mimi na mafuta taa.
Kwa hiyo mnafanyaje?
Mafuta taa hayo hayo.
Mnandi mnafanyaje? Mnafanyaje sasa?
Hamna haja ya petroli hapa, kuna mafuta taa.
Kaa chini hayo mafuta taa yanatosha.
Hii ndio maana ya ubaya ubwela.
Kaa chini.
Mnandi na kwa
Kaa chini.
Kaa chini.
sikilizeni.
Kaa chini.
Wewe kaa chini kwanza.
Kaa chini.
Kaa chini.
Kaa chini. Kaa chini kwanza, acha kutuzingue.
Kaa chini. Kaa chini hapo wewe.
Kaa chini kwanza.
Kaa chini utulie.
Tulia.
Wewe ulisema.
Tulia.
Hii ndio maana ya ubaya ubwela.
Leta mafuta.
Tulia wewe.
Kibiriti kiko wapi kibiriti?
Tulia.
Kibiriti kiko wapi?
Lete kibiriti.
Oya dada.
Leta mafuta.
Unasemaje?
Mwambieni bwana. Mnandi.
Tuambie.
Wewe unatuambia nini?
Mnandi.
Mnandi kafanyaje?
Hali ambavyo
Mimi naombeni msamaha basi.
Tunataka tukuambie maana ya ubaya
unaiona hapo.
Msamaha.
ubwela.
Naombeni msamaha basi.
Tunataka tukusamani.
Msamaha wa nini?
Sasa wewe mkiniweka mafuta huku mkanichoma mimi nitaishije basi?
Unaishi uliahidi mwenyewe.
Ulivyosema Mnandi tumekuja wote Mnandi.
Hakuna cha kumekuja na nani wewe?
Uliahidi mwenyewe, uliahidi mwenyewe.
Wewe umekuja na mimi?
Sikiliza.
Wewe tulia wewe,
Wewe tulia.
Shetani ngoja basi.
tulia.
Wewe tulia.
Mimi namwaga mafuta taa.
Tulia wewe.
Subiri basi.
Tulia, tulia.
Tulia.
Subiri dada, ngoja.
Hakuna cha tulia.
Ngoja basi, ngoja.
Ngoja, weka sikio, weka sikio.
Tulia.
Serikali
Tulia.
Weka sikio. Kibiriti kiko wapi kibiriti?
Tulia.
Kibiriti kiko wapi?
Weka sikio.
basi sikiliza basi.
Weka sikio.
Mbona mnanimwagia mafuta taa nyinyi?
Weka sikio.
Wewe tunakuchoma kweli, wewe ulisema.
Weka sikio.
Kwa nini mnanimwagia mafuta taa?
Weka sikio hilo.
Tunakuchoma kweli.
Weka sikio hilo wewe.
Wewe unadhani wewe
Weka sikio hilo.
Dada, mnanimwagia mafuta taa.
Tulia, weka sikio.
Dada.
Tulia.
Tulia wewe.
Tulia.
Kwa nini mnanimwagia
Tulia wewe.
Ndio maana ubaya ubwela.
mafuta taa? Kwa nini mnanimwagia mafuta taa wewe?
Tulia wewe. Tulia wewe. Tulia.
Ndio maana ubaya ubwela.
Wewe, naomba simu yangu.
Tulia.
Ndio maana ubaya.
Wewe, naomba hiyo simu kwanza.
Tulia wewe. Tulia, hakuna simu.
kwanza tumchome.
Tulia, simu ya nini?
Tulia. Leo tunakwala vyote.
Tunataka tukuchome, sisi tuko hapa ndugu zako.
Tulia.
Mnandi huyu ananimwagia mafuta taa.
Mwache, tumeahidi.
Tunakuchoma, sisi tuko hapa ndugu zako.
Umeahidi.
Wewe umeahidi.
Wewe simu ya nini unakaribia kufa?
Wewe umeahidi.
Umeahidi.
Wewe umeahidi.
Hii maana ubaya ubwela, unakaribia kufa, simu ya nini?
Umeahidi. Huu ndio ubaya ubwela. Huu ndio ubaya ubwela. Lete kibiriti.
Wewe
Unajua
Lete kibiriti.
unakaribia kufa, simu ya nini?
ubaya
Oya, Mnandi.
Lete kibiriti.
Kwa hiyo mtaka kumfanyaje sasa?
Tunataka tumchome.
tunamchoma.
Ametoa ahadi mbili.
Hali ya kwanza.
Sawa, ahadi ya kwanza amesema tunyoe nywele tuache hapa. Kiduku kama Tulo Vidali ama Mbwana Samatta. Sasa ahadi nyingine amesema tufanyaje, tuweke mafuta tatu tutie moto.
Kwa hiyo nyinyi mnafanyaje?
Achague sasa kati ya hizo mbili.
Bwana Shetani, unachagua hali gani?
Sasa lengo letu kutimiza.
Mimi nilikuwa nasemaje? Mimi nilikuwa naomba nisamehe, siweki hadi tena.
Wewe msamaha hamna hapa.
Subiri basi, subiri basi Mnandi.
Kama unaomba mara ngapi?
Mnaiomba serikali iko wapi?
Na hamna msamaha.
Serikali ya Mama Samia inayotetea amani Tanzania iko wapi?
Tulia. Tulia wewe, msamaha hamna
Ingilie.
Wewe unaichosha serikali.
hapa. Tulia, hamna kuingilia serikali.
Jumanne Mlilo kamanda wetu yuko wapi?
Wewe
Hakuna Jumanne
Mnandi.
unaichosha serikali.
Mlilo.
Naomba
Serikali
Mnataka kufanyaje?
Sisi tunataka kutimiza ahadi.
ulioichosha juzi.
Ahadi gani mnatimiza?
Sisi ndio wazee wa kutimiza ahadi. Kati ya hizo mbili achagua option moja.
Shetani, unachagua ahadi gani kutimiza?
Sisi ubaya ubwela.
sikiliza basi Mnandi.
Chagua faster, tutachelewesha.
Dada, dada amenimwagia mafuta taa wewe.
Ndio, tulia.
Mwaga tena.
Tulia.
Basi basi basi.
Tulia, tulia.
Basi.
Tulia. Chagua ahadi hapo kati ya hizo mbili, muda huu.
Chagua moto malizane. Kwani kibiriti kiko wapi kibiriti?
Huu muda huu, huo ndio maana ubaya ubwela. Ongea kwanza ubaya ubwela.
Basi sikiliza, nitainyoa kesho.
Hebu ubaya umerudi au hujarudi?
Ubaya ubwela basi. Ubaya ubwela.
Yes, haya. Chagua moja.
Ubaya ubwela.
Wewe umerudi au hujarudi?
Ubaya umerudi.
Haya, chagua.
Sasa sikiliza basi.
Chagua moja, chagua moja. Tulia.
Unaenda wapi?
Nilikuwa naiomba serikali ingilie hili swala.
Tulia, hakuna kuomba serikali.
Serikali gani? Serikali yetu sina upendo, ila wewe
Hapa kuna serikali.
Mnandi.
Hakuna cha Mnandi, tulia.
umetaka mwenyewe.
Chagua moja kati ya hizo mbili tumalize. Faster.
Mnandi, Mnandi, Mnandi.
Ngariba ogopi mkojo, chagua moja sasa tumalize shughuli.
Sema sema basi
Sasa ndo wazee wa ahadi.
Basi basi haya.
Kwani Shetani uliahidi ahadi gani?
Basi mimi nisemaje?
Eh.
Wanimwagia mafuta ya petroli kwenye sikio. Sasa mtapo nimwagia mimi nikafa. Hivi mnafikiri serikali yetu kufu na tuletea amani Tanzania na mpaka leo tuna amani itawacha?
Kwa hiyo ahadi nyingine ambayo uliweka,
Mnandi watawekwa ndani.
Wewe muda.
Mnandi, wewe dada.
ahadi nyingine.
Hakuna cha dada.
Naiomba serikali yetu.
Shetani.
Maskari, mapolisi.
Hakuna askari, hakuna askari, hakuna mapolisi, hakuna kuingilia hapa.
Tulia, tulia. Wako wapi waingilie wanatuletea amani?
Wewe mambo.
Hamna mgambo.
Hakuna cha mgambo wala sungusungu. Tulia.
Basi chagua Basi Basi nyoe nywele.
Tulia. Chagua moja. Chagua. Chagua moja. Tunyoe nywele. Rudia tena. Ubaya.
Basi nyoe, basi nyoe.
Ubaya. Hakubali ubaya.
Lakini brand.
Hakuna ubaya. Lete sabuni kabisa. Lete sabuni kabisa.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, shetani wa Yanga ananyolewa nywele hapo.
Lete sabuni. Lete sabuni. Sisi ndo wazee wa ahadi.
Aliahidi kwamba Yanga isipokwenda robo finali basi anyolewe nywele zake kama Antonio Vidal.
Lazima tutimize ahadi. Tulia sasa. Weka sabuni. Tulia.
Wewe umesema
Hivyo shetani wa Yanga ananyolewa nywele hapo.
Iname kwanza. Jinamia huku. Namia huku, nama.
Shetani wa Yanga hapa ananyolewa.
Nama huku.
Ananyolewa nywele zake kama ambavyo unaona.
Nama wewe.
Kama ambavyo unaona hapo.
Nama huko.
Shetani wa Yanga ananyolewa nywele zake leo kama Antonio Vidal.
Nama huko.
Ni hadi ambayo aliweka Kama Yanga asipovuka kwenda hatua ya robo finali basi
Vidal.
Sabuni, ongeza sabuni.
anyolewe nywele zake au atiwe mafuta kwenye sikio.
Huu ndo maana ubaya.
Lakini sasa baada ya kubananishwa hapo
Ndio maana ubaya ubwela.
Rudi nyumbani.
ameweza
Musa twende Algeria.
Kunyolewa nywele zake.
Musa chia twende Algeria. Tulia.
Wewe ukipanda ndege sasa hivi
Brand inaenda Algeria.
Wananyoa brand yangu.
Brand inaenda Algeria hiyo.
Na hii itakuwa mfano kwa wengine.
Wananyoa mashamshamu yangu.
Mashamshamu mbele huko.
Hii ni brand.
Hapo brand hapa huko. Brand wapi? Brand wapi? Kuna cha brand hapa.
Sisi sio kwa ubaya. Ahadi.
Sio kwa ubaya, sisi kwa ubwela.
Jibu ahadi. Ahadi ni nini?
Mnisamee, msinyoe nywele. Hii ni brand, wananyoa brand, hii ni brand yangu inaniingizia hela mjini.
Na hata hiyo na hata Arturo Vidal atakuingizia hela mjini vile vile.
Sina kazi.
Tulia.
Tulia.
Jamani, serikali yetu tukufu inayotuletea amani iko wapi Tanzania?
Serikali iko Dodoma.
Hakuna pa polisi huku.
Serikali sasa hizi wana shughuli kubwa sana huko lakini
Mgambo. Mgambo wako wapi masungusungu?
tulia basi.
Nandi.
Tulia.
Nandi.
Tulia. Mimi ndio mzee wa ahadi. Mimi natimiza.
Timiza ahadi.
Hapa ndio ukweli na uhakika. Ahadi zote lazima zitimie.
Mtazamaji wa Mnyasa Media hapo, shetani wa Yanga ananyolewa kama ambavyo unatizama hapo.
Pazuri kweli hapa mwanangu. Hapa pazuri sana. Tulia ndugu yangu,
Shetani wa Yanga ananyolewa kama ambavyo unatizama hapo. Shetani wa Yanga ananyolewa kama ambavyo aliweza kuahidi.
Yaani unanyoa brand yangu Mnandi. Hii ni brand.
Shetani wa Yanga ananyolewa.
Wananyoa brand. Pamela iko wapi nikutana? Pamela iko wapi?
Shetani wa Yanga ananyolewa kama ambavyo unatizama hapa mtazamaji wa Mnyasa Media.
Pamela tulimwacha kwa sababu yake.
Ni ahadi ambayo shetani aliweza kuitoa kwamba kama Yanga atavuka hatua ya robo finali basi atiwe mafuta hata kwenye sikio au anyolewe nywele zake kama Antonio Vidal. Hivyo shetani wa Yanga baada ya kubananishwa wakati anamfanyia interview ndipo amekubali kuweza kunyolewa nywele zake kama ambavyo hapo unatizama.
Nywele nzuri kunyoa hizi shetani.
Nandi Junior, shabiki wa Simba akiongozana na mdada hapo mrembo, shabiki wa Simba pamoja na mwingine huyu shabiki wa Simba wakiweza.
Tumepania safari hii. Ubaya ubwela. Yaani sisi anayekuja anapasuka, afu si ndo zetu kwa Mkapa atoki mtu.
Kwa nini mmeamua kumnyoa shetani nywele zake?
Tumemnyoa ili iwe fundisho kwa sababu ameweka ahadi nyingi sana tulikuwa tuzitimizi. Kila ahadi anayoweka tutimizi. Leo tukaamua sasa iwe serious, tunatimiza ile siku nyingine, siku nyingine asiweke ahadi kama hivi kwa sababu sisi tunaweza kutenda kweli. Sisi tunatibu brother, wao hawana.
Ubaya.
Anahangaika.
Ubaya.
Ubaya ubwela.
Nakwambia hivi.
Bwana shetani.
Naam.
Vipi lipi la kusema?
Wananyoa brand. Wananyoa brand yangu.
Lakini siweka hadi mwenyewe.
Ya mimi kwa Pamela iko wapi mdogo wangu?
Lakini siweka hadi shetani.
Mimi nimeweka hadi, lakini huu ni utani wa jadi, umeambiwa kwenye vitabu vya mipira. Sasa wananibananisha bananisha hapa, wanashani. Juzi wamenichoma visu vya makalio, sasa hivi wananyoa nywele zangu. Hii ni brand haya mashamshamu ya ndio yanasababisha wananyoa. Nikitoka hapa naenda polisi.
Lakini shetani umezoea sana kuweka ahadi.
Yaani naenda kumshtaki Mnandi na mwenda kumshtaki kwenye vituo vya maaskari pale Urafiki pale. Kuna amani ya kutosha, nchi yetu ina amani ya kutosha.
Lakini shetani si uliweka ahadi mwenyewe?
Mimi niliweka ahadi ndio, kwa nini watimize wakati ni na nini ubaya ubwela kitu gani?
Lakini umezoeleka sana shetani wa Yanga kuweka ahadi, lakini zilikuwa zitimizwi. Unasema sio kate kichwa, lakini safari uliweka kunyolewa nywele kama Antonio Vidal na wao wanatimiza ahadi hiyo.
Hii nandi ya mimi sasa hivi hii ni ofisi, hii ni brandi. Nywele zangu hizi ni brandi, wamenibananisha hapa, wananiminya mpaka korodani hapa.
Ah bwana.
Nakwambia wewe dada, huyu dada kanimwagia mafuta ya taa kwenye sikio. Hapa penyewe kitoka hapa polisi. Kwenye vituo vyetu vya maskari wanaotuletea amani Tanzania, maskari watukufu.
Lakini umezoeleka unasema
Naenda kumshtaki Wallahi wa billahi labda niue hapa. Mnandi nampeleka polisi.
Lakini umezoeleka kusema kwamba serikali isiingilie.
Nakwambia hivi, Mnandi lazima nimuingize ndani. Wewe mwacha amalize kuninyoa, nikitoka hapa wote hawa naenda kuwashtaki polisi.
Lakini shetani, kwa nini mara nyingi unaweka ahadi zako?
Yanga ni nzuri, Yanga iko vizuri sana.
Yanga nzuri kuliko nani?
Lakini wameturoga sana. Mimi nilikuwa na imani naingia kwenye robo. Lakini Waarabu wameturoga. Sasa hivi mimi nashindwa kuingia robo finali. Pira nimelipiga kubwa, lakini wajua kwamba gusa achia, gusa achia bado inaendelea. Tunasubiriana kwenye ligi. Kwenye ligi lazima litapigwa pira la maana. Max bado yuko vizuri. Aucho yuko sawa. Naweka ahadi ya kukata kichwa afu hicho kichwa kipiga danadana. Wao wanakuja kunifanyia ubaya ubwela. Wa kuninyoa nywele zangu blandi naingiza hela. Haya mashamshamu yangu ambayo yako juu. We Mnandi mwacha nifanyie ukatili. Pamela akakimbilia wapi mdogo wangu Pamela?
Lakini ahadi zako shetani wewe unaweka hizo.
Mnandi dameni, Mnandi amenyoa nywele. Mnandi na kuweka polisi na kutia ndani.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni shetani wa Yanga huyo.
Ndio.
Baada ya kuweka ahadi zake za kunyolewa nywele, Mnandi Junior hapo, shabiki wa Simba akiambatana na mashabiki wengine wa Simba kama ambavyo unaona hapo wanamtimizia ahadi shetani wa Yanga ya kunyolewa nywele zake.
Mnandi nakutia ndani.
Ndani ya wapi?
Baada ya
Mnandi naenda kukushtaki polisi.
Wapi? Gusa achia.
Mnandi hizi nywele imezigharamia karibia 200,000 Mnandi.
baada ya kuweka ahadi yake hiyo ya kunyolewa nywele zake kama
Hata ingekuwa milioni 10 hizi leo zinaondoka zote.
Mnandi.
Antonio Vidali.
Hata ingekuwa 200,000.
Mnandi. Mnandi.
Ubaya, hebu ita ubaya ubwela.
Nanyoa nywele.
Ita ubaya ubwela.
Shetani wa Yanga, pole sana kwa kutimiziwa ahadi.
Mimi sasa wewe ananyoa nywele zangu. Hii hadi mimi niweka hadi ya wachukue mafuta ya petroli waweke kwenye sikio, alafu wachukue kaberiti waweshe kwenye.
Lakini shetani, si uliweka ahadi ya kunyolewa nywele?
Hii hamna bana, wao wamenibananisha tu hapa kwa kuwa mimi nimekuja na Pamela Suko. Ila mimi ninachokuambia ndugu mwandishi wa habari, nikitoka hapa naenda urafiki, naenda kumshtaki Mnandi polisi pale.
Lakini kuna clip inasema kwamba ulikubali kunyolewa nywele.
Mimi ndio nilikubali kunyolewa nywele sawa, lakini huu ni utani wa jadi. Utani wa jadi kwenye vitabu upo, watu tutaniane. Mbona Mwijaku alimweka mke nani Ally Kamwe ampelekee moto? Mbona Ally Kamwe alimpeleka kumpelekea moto?
Mashabiki wa Simba wamesema kwamba wewe unaweka zile ahadi ambazo ni ngumu kuzitekeleza. Lakini tumeona vile vile Pacome wa Mchongo naye aliweka ahadi ya kunyolewa nywele, amenyolewa nywele. Wewe na wewe leo yamekukuta umenyolewa nywele. Utaacha kuweka ahadi zako bwana shetani wa Yanga?
Pacome wa mchongo zile hela zimeingizia hela zile nywele. Mimi hizi naingizia hela, hii ni brand. Hii ni brand, mimi naniingizia hela nasababisha nijulikane. Marehemu Dida Mashamshamu hizi nywele alizipenda, akasema hii ndio brand. Watu wakishaniona barabarani wananikimbilia wananipa hela. Sasa wakiniona na upara sasa hivi mimi hela nitatoa wapi?
Kwa hiyo bwana shetani, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, ubaya ubwege. Mimi na kama wananiua wananiua. Nikitoka hapa polisi.
Unasemaje?
Semaje?
Unasemaje? Ubaya nini?
Wewe.
Ubaya nini wewe?
Hebu rudia tena.
Hebu rudia.
Ubaya ubwela ufanye kazi. Simba kubwa.
Rudia tena kauli yako ya mwanzo.
Simba inapiga pira kubwa.
Kula aleki, kula aleki wala.
Sema pia.
Simba imeingia robo.
Sema mara nyingi.
Simba na pale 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 kuna nani, kuna Teba, kuna Shamaruni wanafanya vizuri.
Wapi? Wa
Na mwaka huu Simba isipochukua kombe la shirikisho, basi wachezaji watu wapigwe fimbo. Lakini timu ya kwanza Tanzania, babe kubwa, ina wachezaji konki, nda Yanga Africa peke yake.
Unasemaje wewe?
Wewe tulia.
Unasema Yanga?
Wewe unaharibu tena maongezi.
Wewe tulia, unasemaje?
Unaharibu mada. Yanga na Simba ipi bora?
Tutamaliza zote.
Nakwambia Simba kubwa.
Au tunyoe kipara.
Tumalize zote.
Serikali iko wapi lakini?
Au tunyoe kipara.
Serikali haina, hamna serikali tukufu ingilia hapa.
Ingilie nini?
Bwana shetani, unazungumzaje tukio hili la kunyolewa nywele?
Mimi nisemaje? Tangu nizaliwe mimi sitaki kunyolewa. Wamenikamata kinguvu, nilikuta kwenye interview.
Lakini shetani, mara kadhaa tumeona unaweka ahadi zako na zitimizwi, lakini safari hii Mnandi Junior shabiki wa Simba anaamua kutimiza ahadi hii. Unazungumzaje?
Mimi nimeogopa kufa kwa kuwa hapa walikuwa wanataka huyu dada kanimwagia mafuta ya taa. Huyu mdogo wetu ni nani katokea hapa kanikamata korodani kaziminya. Ah, basi basi waninyoe nywele, lakini nikitoka hapa naenda polisi. Unajua serikali yetu ina amani ya kutosha. Tangu tuzaliwa tujui vita, inatulea vizuri, tuna maisha mazuri. Mpaka nchi zingine zinaona wivu. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu, anaoleta maendeleo kwenye nchi yetu, anatuletea amani, tuko vizuri. Wao wanavunja amani, wananyoa nywele. Yaani ukinyoa mimi nywele sasa na vita kubwa. Nikitoka hapa polisi.
Hamna, hii tunakunyoa kumaanisha kwamba iko maana ubaya
Bwana.
Polisi wote wanawekwa polisi.
ubwela.
Shetani bwana.
Kamanda wetu Jumanne Muliro, baba la mababa anaotuletea usalama Tanzania, na mpaka leo kuna amani. Kariakoo sasa hivi kuna usalama, vituo vyote vyote. Yaani akiona hii clip anawaweka ndani. Mnandi, kamanda wetu Jumanne Muliro anapenda amani ya kutosha. Wao wanavunja amani hapa.
Na hata sisi tunapenda amani, na ndio maana tunatoa hizi nywele.
Hakuna masungusungu huku.
Hii gusa gusa chia turudi Algeria. Hizi nywele za Algeria.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni shetani wa Yanga hapo amebananishwa akinyolewa nywele na Mnandi Junior shabiki wa Simba. Hii ni baada ya kuweka ahadi kama Young Africans haitokwenda robo finali, basi anyolewe nywele zake ama kutiwa mafuta kwenye sikio. Lakini yeye shetani mara mwisho akakubali kunyolewa nywele badala ya kutiwa mafuta kwenye sikio. Ahadi yake imeweza kutekelezwa kwa mara ya kwanza, shetani wa Yanga.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikuombe sana wewe ambaye bado hujiunga nasi, nikuombe sana uweze kubonyeza neno subscribe na kudondosha hapo comment yako kuhusiana na shetani wa Yanga kuweza kunyolewa kama Antonio Vidal, ahadi ambayo aliiweka mwenyewe shetani wa Yanga. Mnandi Junior, kulikoni?
Yeah. Hii ndio kawaida yetu. Yaani sio ukiahidi tunatimiza. Mwenzake aliahidi tumemnyoa. Huyu mwanzo aliahidi kutiwa kwenye pila, ndugu zake walimnusuru.
Mbona anasema anakwenda polisi?
Polisi aina gani anaenda? Na kati alisema kabisa serikali yake yenye iliyotukuka ya Tanzania kupitia Jumanne Muliro isiingilie. Hata mama yake akisema kibao. Si dada yake huyu kibao. Hata leo ndo tunatimiza sasa. Sababu zile zote ngumu, ila hii inatimia. Unamwona alipopendeza? Arturo Vidal au Mbwana Ally Samatta. Topaz. Sasa tunaendelea kumpendezesha hapa.
Kweli wana Simba wameamua.
Huu ndio ubaya ubwela. Hii gusa achia. Turudi wapi? Algeria. Hebu sema basi. Gusa achia.
Bana mimi.
Hebu we. Gusa achia turudi wapi?
Gusa achia.
Turudi wapi?
Turudi tunaenda siku tunachukua kombe la ligi ya ndani.
Wewe tunarudi wapi? Ndani wapi?
Lakini mimi narudieni tena.
Hakuna kurudia.
Mbona Mwijaku hadi yake ya mke wake kupelekewa moto mbona hujaitekeleza?
Hapa kuna Mwijaku. Hajatekeleza wewe, si hujaenda kadi kama Idi ALLY Kamwe katuahidi sisi.
Shetani wa Yanga ananyolewa hapa.
Tulia upendeze.
Baada ya kuweka ahadi yake ya kunyolewa nywele zake kama Young Africans haitakwenda robo finali. Mnandi Junior shabiki wa Simba akiungana na mashabiki wengine wa Simba wameamua kutimiliza ahadi hiyo. Shetani ameweza kunyolewa kama ambavyo unatizama. Bwana Shetani, umekuwa una muonekano kama Antonio Vidal.
Mimi basi sina kuongea. Uwai tu.
Kwa hiyo bwana Shetani wa Yanga, utaka tena ahadi kweli?
Mimi kwanza leo sitakuja kutamka maneno yangu eti naweka ahadi. Kwanza leo shabiki mipira, naacha mipira, naachana na mipira, wataniona mipira. Kwa hili waliolifanya, hawa ni makatili, baya ubwela hawa. Ndio maana wameongoa vitu, wamepigwa marufuku kuingia uwanjani.
Unaweza ukasimama tuongee kidogo Shetani? Hebu simama kidogo tuongee kidogo.
Mimi nasemaje? Wao wamenyoa nywele lakini hawa kwanza kafu ile kuwapa nani wamekosea. Hawa wangepigwa marisasi kama vile vijana wa Kongo wale. Hawa ni ubaya ubwela, makatili sana. Bwana nipiga pala tu mwanangu, angalia nilivyofanana hivi.
Pendeza kweli.
Huyu mwanangu mimi sijapenda kukaa hivi mwanangu.
Safi sana. Hebu inama kwanza watu wakuone. Inama kwanza.
Hii ni nini sasa ulichofanya?
Umeona safi kabisa. Hebu mchukue muonekano wa nyuma wewe.
Ah, wewe Mnandi, mimi
Geuka, geuka. Unaona hiyo alipopendeza Arturo Vidal. Safi sana.
Bwana ni shetani wa Yanga huyo.
Arturo Vidal huyo.
Ameweza kunyolewa nywele zake.
Huyo ndio Arturo Vidal.
Mashabiki wa Simba wameweza kumnyoa nywele zake shetani wa Yanga kama ambavyo unatizama hapa.
Ubaya? Ubaya? Wewe hebu ita ubaya.
achana na mimi bwana.
Wewe ita wewe.
Sema
Ubaya?
Ah bwana, wamenifanyia ubaya
sema
Ubaya?
ubwela. Wamenifanyia ubaya ubwela.
Alafu gusa achia. Turudi wapi?
Gusa achia mpaka kuchukua kombe la ligi ya ndani.
Gusa achia nini?
kuanzia lini?
Gusa achia kuchukua ligi ya ndani.
Wewe gusa achia turudi Jangwani. Hebu sema kwanza.
Gusa achia mpaka klabu bingwa kule.
Klabu bingwa, wewe klabu bingwa upo?
Wewe bwana, hakuna bwana. Kwa kaka.
Klabu bingwa upo? Klabu bingwa upo?
Ngoja tuongee kisoka. Subiri basi, ngoja basi.
Subiri, upo klabu bingwa? Upo klabu bingwa?
Sishatimiza hadi.
Bado. Sema gusa achia turudi Jangwani ndo hadi itatimia.
Ngoja basi. Tukutane mwakani, klabu bingwa. Tukutane kwenye ligi.
Gusa achia turudi Jangwani.
Kwani mimi nimefungwa?
Nani?
Mimi nimesuluhu.
Si umetolewa?
Ndio, lakini nimesuluhu.
Umetolewa kule ulishinda.
Mimi
Umesuluhu uko wapi?
Wewe umetoka hujatoka?
sawa.
Unaoteseka ukiwa wapi?
Mimi kwa kifupi nasemaje ndugu mwandishi wa habari? Mimi naonieni wivu watu waliokufa. Watu waliolala wana maisha mazuri. Mkimfikiria marehemu Kanumba na maisha mazuri, mkimfikiria marehemu Sajuki na maisha mazuri, marehemu Baba Nyerere na maisha mazuri. Watu wote waliokufa hawajui chochote, wana relax kule. Na mimi natamani niwe mmoja wapo na watu waliokufa. Namuomba Mungu hata leo nikilala nisiamke. Watu waliokufa na maisha mazuri kuliko ukiwa hai alafu timu unaoitegemea inashindwa kufika unakotaka. Yaani mimi naona bora tu mimi nife niwe kama maisha.
Kwa hiyo shetani unaumia sana Yanga kutokufuzu kwenda robo finali.
Yaani mimi hivi baba yangu mzazi alikufa, sijaumia kuliko Yanga jana kuingia nini robo finali.
Kwa hiyo kama Young Africans manake singeingia robo finali usingenyolewa.
Mimi nakwambia hivi, kwanza mimi unavyoniona kuna mtu aliniahidi milioni 1 kwamba Yanga ikiingia robo nakupa milioni 1 wa Yanga. Sasa hivi mimi hapa sina kokote. Nimeumia, lakini na imani gusa achia itakizi kugusa. Bado ule mfumo hujafa, tunaenda kugusa kwenye ligi na tunachukua ubingwa. Wao watakuja kuwapiga mzunguko wa pili. Narudiani tena. Watu ambao hampendi mpira duniani, mna maisha mazuri tena, usijihusike timu unaoipenda inapofungwa ndo haya. Nimenyolewa nywele zangu za mashamsham. Hizi ndo nywele zinanipa hela. Bila nywele mimi siri. Sasa hivi amenipiga company hapo amenyoa, lakini tutaota tena. Ila Mnandi, nikitoka hapa mimi na Pamela naenda kukushtaki polisi kwa kuwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilituletea amani na mpaka leo tuna amani. Hawa huu ni ukatili unajua. Huu ni ubaya ubwela huu. Wameninyoa nywele.
Huo ndio ubaya ubwela.
Naenda kumshaki na uhakika huyu ataingiza miezi mitatu ndani. We dada, umenimwagia mafuta ya taa. Tutakuja kukutana, nitakubananisha, nitakufanya, nitakukata kichwa. Alicho hicho kichwa nakipiga penalti.
Pale nitakapotoa ahadi.
Sawa, mimi sina la kuongea. Narudieni tena. Marehemu wote mliolala makaburini, naombeni muniite na mimi nije nikalale. Kwa kuwa mimi naumia, timu naoipenda, naona sasa hivi jaingia robo. Nyasa, sina la kuongea tu. Sawa,
Malizia. Simba gusa achia mpaka wapi?
Simba ubaya ubwela.
Msemo gusa achia umehamia Simba. Gusa achia mpaka wapi?
Haya, sasa hivi gusa achia.
Twende wapi?
Twende Nigeria.
Finali wewe. Malizia hapa. Simba ndo kabaki, msemo umehamia Simba. Gusa achia mpaka wapi?
Haya basi Mnandi ameisha bana.
Ongea.
Wana Yanga wote nawaambieni ukweli. Mimi ndo Baba Rabiat. Yanga bado iko imara, Yanga iko vizuri na bado itazidi kunyanyasa. Gusa achia bado itazidi kugusa. Na mzunguko wa pili mtani lazima nimbomoe.
Unambomoa wapi?
Kama mnaniua mniue Yanga kubwa wewe. Yanga kubwa.